Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kaburini kumpaka Yesu manukato, lakini walipofika walikuta Yesu hayupo. Malaika akawatokea kawaambia amefufuka, lakini walipofika walikuta Yesu hayupo. Malaika akawatokea kawaambia amefufuka.
Hayumo kaburini tena, Yesu amefufuka.
Tazama,
Watangulia
kwenda
Galilaya.
Kaburini,
Hayumo kaburini tena, Yesu amefufuka. Watangulia
Chu, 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 chu. Hey.
Tunakuhitaji Yesu, ufufuke ndani yetu, utufanye upya tena, ufufuke ndani yetu. Tunakuhitaji Yesu, ufufuke ndani yetu, utufanye upya tena, ufufuke ndani yetu. Hayumo kaburini tena, Yesu amefufuka.
Haya sasa, wakati huu kila mmoja ni zamu yako sasa kumtukuza Bwana. Utajua utamtukuza Bwana kwa kitu gani? Kama una kitambaa chako, kama una bendera yako, kama una chochote, hebu mtukuze Bwana. Na wewe uliye na uwezo wa kucheza, cheza, ruksa, maana Bwana amefufuka katika wafu. Haleluya!
Yes. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hayumo kaburini Bwana Yesu. Haleluya. Kwa kushinda kwake tunao uzima. Haleluya. Amen. Amen. Karibu kwa niliowaita.
Tulia, ubarikiwe na Bwana. Tulia mikononi mwa Mungu. Tulia, ubarikiwe na Bwana.
Kimbia dunia,
mikononi mwa
Kimbia dunia wewe,
ubarikiwe na Bwana.
Ikatae dhambi,
mikononi mwa
Ikatae dhambi wewe,
ubarikiwe na
Baba njoo kwa Yesu, Baba njoo kwa Yesu, Yesu anaponya, Yesu anaweza, Baba ni mshindi, atakushindia. Watakupoteza wewe. Mungu yuko na mimi, Mungu yuko na wewe, Mungu yuko na mimi. Usijidharau kwa lolote, usijidharau, Mungu yupo. Usijidharau kwa lolote, usijidharau, Mungu yupo. Hata wakuseme, wakusimange, usimwache Mungu, utabarikiwa. Hata wakuseme, wakusimange, usimwache Mungu, utabarikiwa.
Mikononi mwa
Dada tulia,
ubarikiwe na Bwana.
Tulia,
Mikononi mwa
muogope Mungu,
ubarikiwe na Bwana.
Watakupoteza.
Ubarikiwe na Bwana.
Wakina baba, wakina dada, watakupoteza. Dhambi imechinja, dhambi imegonga, ikimbie dhambi wewe.
Ubarikiwe na Bwana.
Kimbia dunia, kimbia dunia wewe.
Ubarikiwe na
Ikatae dhambi,
mikononi mwa
ikatae dhambi wewe.
Ubarikiwe na
Baba njoo kwa Yesu, Baba njoo kwa Yesu, Yesu anaponya. Yesu anaweza, Baba ni mshindi, atakushindia. Watakupoteza wewe.
Haleluya. Amen. Amen.
Hata ukipita kwenye mateso, hata ukipita kwenye majaribu, ndoa imeyumba, amani hauna, usimwache Mungu, utabarikiwa. Madeni ni mengi, amani hauna, usimwache Mungu, utabarikiwa. Umefukuzwa kazi, amani hauna, usimwache Mungu, utabarikiwa. Enyi wachungaji, msimwache Mungu. Enyi waimbaji, msimwache Mungu. Japo yanachoma, yanaumiza, msimwache Mungu, mtabarikiwa. Japo ni magumu, tena mnalia, msimwache Mungu, mtabarikiwa. Japo mnasemwa, mnachekwa sana, msimwache Mungu, mtabarikiwa.
Mikononi mwa
Dada tulia, waganga waovu watakupoteza.
Ubarikiwe na
Muogope Mungu.
Ubarikiwe na
Wakina baba, wakina dada, watakupoteza. Dhambi imechinja, dhambi imegonga, ikimbie dhambi wewe.
Shuka, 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 shuka chini.
Kama kwao, kucheka kwao, eti baba, eti mama, yeah. Ah, kutembea kwao, hata kucheka kwao, yeah. Digitali hiyo. Wanadamu wa leo wameharibiwa na digitali, wamemwacha Mungu na sheria zake, wanafanya wanayoyataka. Watumishi nao wameharibiwa, wanasoma Biblia kwenye simu. Inasikitisha, kizazi cha leo tunakwenda wapi? Waenda kanisani, Biblia kuna, usome neno, unabonyeza simu. Kichwa cha somo unabonyeza simu. Tusome tenzi, unabonyeza simu. Mpendwa wewe, badilika. Mtumishi mwenzangu, badilika. Mambo ya Mungu usiyasahau, sio kila kitu. Unataka mke mtindo ya ajabu, tabia za ajabu. Sio kila kitu. Unataka mke mtindo ya ajabu, tabia za ajabu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shuka, shuka, shuka chini.
Kinachonishangaza hiyo digitali, kinachonishangaza hiyo digitali, mimi mwenzenu hiyo digitali, mimi mwenzenu hiyo digitali. Watu wanaishi kufuata digitali, watu wanaishi kufuata digitali. Iyo iyo mavazi yao, kutembea kwao, kunyoa kwao, kuongea kwao, hata kucheza kwao, eti kidigitali. Wanadamu unashangaza sana kweli, ni kizazi cha nyoka, kweli ni kizazi cha nyoka. Kutazama kwao, kucheka kwao, eti baba, eti mama, yeah. Ah, kutembea kwao, hata kucheka kwao, yeah. Digitali hiyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni mtu na mdogo wake, basi ameimba kaka. Mdogo amefurahi sana. Haleluya. Kaka Andrea, inatakiwa usapoti Gosheni. Haraka haraka kule kaka Andrea kule. Gosheni mpite hapa mbele. Mnatakiwa na nyinyi mfanye haraka. Hana mpinzani. Baada ya hawa dada Joyce, baada ya dada Joyce, Mary Mwaivipa.
Una heri, maana una ahadi katika uzima wa milele, maana una ahadi katika uzima wa milele. Unafanya kazi ya Bwana, una heri. Unatoa ndugu kwa moyo, una heri, maana una ahadi katika uzima wa milele, maana una ahadi katika uzima wa milele.
Ana heri watenda haki, ni hasara mwisho wake, bali ana heri watenda haki, ni hasara mwisho wake.
Amen. Hallelujah. Amen.
Uumbaji wako Baba kweli ni wa ajabu. Uumbaji wako Jehova kweli ni wa ajabu, na ndio maana mpaka sahi tunakutukuza. Umetupaka mafuta ya hisopo, ni wewe Bwana, Bwana wa majeshi, tukuzwe Baba, tunakupenda sana Baba. Endelea kututazama sisi wanao, usituache njia panda Baba, usituache njia panda, tunakupenda sana.
Milima nayo ni uumbaji wako Baba.
Milima nayo ni uumbaji wako.
Ni uumbaji wako Baba.
Wanyama nao umewaumba wewe.
Ni uumbaji wako Baba.
Na
Mbarikiwe na Yesu. Amen.
Kisha nikaona mbingu, nayo nchi inapendeza. Kisha nikaona mbingu, nayo nchi inapendeza. Hiyo nchi ya mamalu, hiyo nchi inanawiri. Kwenye nchi hiyo hakuna kinyonge, kwenye nchi hiyo ni watakatifu. Hao hao watakaokanyaga, hao hao watakaorithi. Utakatifu tuliloandaliwa na Yesu ndilo tutakalopigwa tukifika Yerusalemu. Uso takatifu tuliloandaliwa na Yesu ndilo tutakalopigwa tukifika Yerusalemu. Atatupokea Yesu kwa uso takatifu, atatupokea Baba kwa tabasamu kubwa, atatupokea Yesu kwa uso takatifu, atatupokea Baba kwa tabasamu kubwa. Atatukiss mwa, atatukiss mwa, atatukiss mwa, atatukiss mwa.
Haleluya, haleluya.
Jipeni moyo wachungaji, ile siku ya mwisho mtapata taji. Jipeni moyo watumishi, ile siku ya mwisho tutapata ujira. Kama ulitenda mema, utalipwa mema. Kama ulitenda mabaya, utalipwa mabaya. Uso takatifu tuliloandaliwa na Yesu ndilo tutakalopigwa tukifika Yerusalemu. Atatupokea Yesu kwa busu takatifu, atatupokea Baba kwa tabasamu kubwa. Atatukiss mwa, atatukiss mwa, atatukiss mwa, atatukiss mwa.
Amen. Mbarikiwe watoto mwaliaje. Mungu awabariki sana. Haleluya.
Nyumba ya baba tunaitambua, pale nyumba ya baba tunaitambua, wote nyumba ya baba tunaitambua, yeah, yeah. Nyumba ya baba tunaitambua, nyumba ya baba tunaitambua, wote nyumba ya baba tunaitambua, yeah.
Lakini ukimkosa Yesu tu maisha yanakusumbua.
Dunia bila Yesu inaua, inaangamiza. Tumekuja kukushauri, mwamini Yesu uwe salama duniani. Dunia bila Yesu inaua, inaangamiza. Tumekuja kukushauri, mwamini Yesu uwe salama duniani.
Bila Yesu huwezi kuwa salama duniani. Bila Yesu huwezi kuwa salama duniani.
Mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu, uwe salama. Mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu, uwe salama.
Sina mengi sana kwa kuwa muda wetu umeenda sana. Nimkaribishe mchungaji Mwateba ili aweze kukaribisha wachungaji, alafu baadaye amwalike mhubiri ili aweze kumalizia muda uliobaki. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makutano mahali popote huko, sema amina kwa Bwana aliye hai. Kama alivyosema mzee wa kanisa, kesho ni siku nzuri, kwa hiyo njoo kwenye semina, itaanza kesho. Mkutano wetu hapa nje unaisha leo, lakini kesho saa 10 mkutano unahamia hapo ndani. Sema amina kwa Bwana aliye hai. Muda wetu umeendelea, nitoe nafasi tu ya kuwatambua wachungaji wetu, wageni wetu tulionao katika mji wa Rujewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa ninawafahamu, nitakuwa namtaja jina, yeye atasimama atakupungia mkono. Sema amina kwa Bwana aliye hai. Sema amina kwa Bwana aliye hai. Haleluya. Basi hao wengine wenyeji hawa. Karibu mtumishi wa Mungu Kasira kutoka Liamile, punga mkono wako. Ukifika Liamile unamkuta mtumishi wa Mungu pale. Jina la Bwana libarikiwe. Mama mchungaji, punga mkono wako, na wewe ni mgeni pamoja na wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ninaona mtumishi wa Mungu Sekelo Mwaliaje yupo, mchungaji pale Mbeya. Simama wapungie watu mkutano. Punga mikono yako. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu Mtoisenga kutoka TAG hapa Rujewa. Amen. Mbarikiwe na Yesu aliye hai. Karibu mtumishi wa Mungu Sanzara kutoka PAG Mlimani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh, haleluya. Tuna mtumishi wa Mungu kutoka pale Rugelele. Ukifika Rugelele hapo yupo mtumishi wa Mungu. Karibu wasalimie, punga mkono wako juu namna hii. Mtumishi wa Mungu Gulenge ni mwenyeji, lakini pia punga mkono anatoka Mabanda B. Ukifika Mabanda B unamkuta huyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuna mama yetu, mama katibu wa jimbo, akupungie mkono akiwa amekaa tu hapo hapo. Amen. Huyo ndio mama yetu mlezi, katibu wa jimbo la Mbarali wa kanisa la EAGT. Lakini pia mama Mtoisenga yuko hapa, apunge mkono wake pia akusalimie. Haleluya. Mbarikiwa na Yesu aliye hai. Baada ya kusema hivyo, baada ya utambulisho huo, hebu tuendelee kusubiri. Wazee wa kanisa mnawajua, kesho mkija mtawaona. Huyu aliyekuwa anatoka ndiye mzee wa kanisa wa zamu, katibu wa kanisa yuko pale. Watu wanataka kuwa na jambo la kufanya, punga mkono juu katibu wa kanisa. Amen. Sasa muda wetu umeenda, funika macho yako, naenda kumleta mtumishi wa Mungu. Mahali ulipokaa usiondoke, baadaye waimbaji wataendelea kuimba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wakati na majira yametimia, mtumishi wako anaenda kusimama. Washa moto wako katika viwanja hivi, watu wakusikie na habari njema wafikie watu wote, katika jina la Yesu Mwokozi nimeomba. Makutano wote sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen. Mbarikiwe na Bwana Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimia kwa jina la Yesu. Ninashukuru waimbaji wote mlioimba. Mzungu, naomba uimbe ule wimbo baada nikimaliza tu uimbe. Natamani uwe kwenye video pale. Haleluya. Utaimba nikimaliza mahubiri utaimba. Haleluya. Ule wimbo ule wa najivunia albino. Haleluya. Jamani, nashukuru Mungu kwamba watu wote tumeimba, tumesikiza ujumbe kupitia uimbaji. Naomba unipe dakika 30 tu, nitakuwa namaliza. Usiondoke maana mimi niliwasikiliza. Waimbaji naomba na nyie mnisikilize. Kama niliwaheshimu na nyie mniheshimu. Ukiondoka unalaana. Kama mimi nimeacha, nimewapa muda, nimetoa sadaka, muimbe wote mliovaa sare, sijamwacha hata mmoja. Na wewe naomba unisikilize maana na mimi nimevaa sare. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo ninao ujumbe mzuri kabisa kwa ajili yako. Na ni ujumbe ambao Mungu amenipa niseme kwako jioni ya leo. Inawezekana ukawa na haraka, lakini kuna watu wengi wao wanapishana na gari ya benki kwa sababu ya haraka. Nataka nikwambie siku ya mwisho ni ya muhimu kuliko siku ya kwanza.
Mungu anakuwazia mema. Hata kama zipo shida, Mungu anakuwazia mema. Hata kama watu wanakusema vibaya, Mungu anakuwazia mema. Hata kama una mikosi, watu wanasema una mikosi, lakini Mungu anakuwazia mema. Haleluya. Hebu tuende kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 43. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu, alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano hayo wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara, akamwambia binti, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, Bwana, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitasoma pia kitabu cha Matendo sura ya 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu aliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Haleluya. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu alikuwa na msiba. Biblia inasema alikuwa ni miongoni mwa wanawake wenye nafasi. Unajua shida haiogopi kuwa na nafasi. Hata kama ni msomi, umesoma, na ndio maana hata mapepo yanawapata hata wenye digrii. Hata kama ni bilionea, mapepo hayaogopi kwa sababu wewe ni bilionea, yanakupata tu. Yule mwanamke alikuwa ni mwanamke mzuri, sura nzuri, wanaume walimpenda kama wanavyokupenda wewe mpendwa. Si ajabu na wapanga kama foleni, unamweka mwingine wa mchana, mwingine wa usiku, yuko wa kununua mboga, yuko wa kununua vitenge, yuko wa kulipa kodi ya nyumba, yuko wa kununulia mafuta ya gari. Sawa, umewapanga, lakini bado shida itakupata tu, maana shida haiogopi mrembo, haiogopi mzuri wa sura, haiogopi msomi, haiogopi mstaarabu. Yenyewe inavamia mahali popote pale, inaingia tu, haina usimile. Haleluya. Shida hata kama ukitembea makalio yanatikisika, bado shida inakufuata. Hata kama ukitembea watu wanageuza sura kukutazama, unasababisha na ajali njiani, bado shida inakufuata na yenyewe inakutazama. I say, watu wengine Mungu anawaokoa kupitia shida. Mwingine asipoumwa hawezi kuokoka. Mwingine asipopitia changamoto hawezi kuokoka. Kwa hiyo hata wachawi wanatusaidia kuhubiri Injili, maana bila wachawi unasahau. Nakumbuka kipindi cha corona, watu wengi walikuwa wanaenda kanisani kwa sababu corona ipo, lakini nataka nikwambia, iwepo corona isiwepo corona, bado Yesu ni Bwana. Bado Yesu ni Bwana. Bado Yesu ni Bwana. Bado Yesu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana anayeokoa. Yule mama akajua labda ni siku za kawaida kama desturi ya wanawake. Akashangaa siku tatu zinakatika. Akashangaa wiki, akasema inawezekana labda nilikuwa natumia majira, labda yamesababisha. Akatafuta wataalamu wake. Kila akienda huku wanamwambia huku hapana, yuko mtaalamu. Maana kuna mtu anaweza kamaliza waganga wote wa mji wa Rujewa. Akaondoka akaenda Dar es Salaam, akaondoka akaenda Sumbawanga. Nataka nikwambie, yuko Yesu awezaye, anayeweza kuondoa msiba ulionao. Haleluya. Yule mama kwa sababu alikuwa na pesa, alikuwa na maspesho madaktari ambao muda wowote wanamfuata. Ukiwa na pesa hauna shida, ukiamua kufanya jambo lolote unalifanya. Nilikuwa nasikia juzi ushuhuda, mtu mmoja alikuwa anasema kuna rais mmoja, si ni Lumumba, si wa nchi za huko, alipokufa alikuwa na madaktari bingwa 8 ambaye kila mtu anakuja kwa zamu yake. Lakini nataka nikwambie, siku ikija, hata ukienda Ulaya utarudi kwenye boksi, maana siku ikifika hakuna anayeweza kuzuia. Siku ikifika unaondoka tu, hata kama watakusifia, hatungekuwa na madaktari bingwa, lakini bingwa ni Yesu peke yake. Yesu ndio bingwa, Yesu ndio bingwa mpendwa. Yesu anaweza, Yesu ni jibu, Yesu ni njia, Yesu ni wokovu. Ni jina ambalo tumepewa kuliko majina mengine yote. Yako majina mengine hayana msaada, lakini Yesu jina lake linaweza, jina lake linaponya, jina lake linaokoa, jina lake linafanya mabadiliko, jina lake linasababisha shetani afyate mkia. Haleluya. Jina la Yesu litumie mpendwa. Jina la Yesu wachawi wanaliogopa, majini yanakimbia. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Ukiliamini utapokea msaada. Jina la Yesu. Yule mama akachukua, akaona hali inazidi kuwa mbaya, kwenye mfuko pesa zinazidi kuisha, hali inazidi kuwa mbaya, maisha yanazidi kuwa magumu. Marafiki wakaanza kumkimbia, wapenzi wakaanza kumkimbia. Marafiki watakukimbia tu, hata kama wanakupenda. Nataka nikwambie ni wanafiki, wanatafuta kukulia pesa, wanakutamani, hawakupendi mpendwa. Tofauti ya mtu anayekutamani na mtu anayekupenda iko tofauti kubwa. Dunia imechoka. Yule mama kushangaa, akakuta yuko peke yake. Bahati mbaya katika taifa la Israeli, yule mtu ambaye anapitia changamoto yake wanamwita najisi, hastahili kukaa katikati ya watu. Nataka nikwambie, hata kama una pesa, ukipata shida utatengwa. Hata kama una sura nzuri, ukipata shida watakukimbia. Hizi tu ndio zitakazokufuata. Watu wote watakukimbia, maana shida hakuna anayependa. Shida ni ya kwako, shida ni ya kwako, shida ni ya kwako. Hakuna msaada, utatengwa na jamii. Utakapokuwa umelala, umeparalyze, shida imekupata, unabaki peke yako. Yupo Yesu, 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 yupo Yesu ambaye atabebana na wewe. Wanadamu ni wanafiki, wanakuwazia mabaya. Juzi juzi nimepata ushuhuda, binti moja amekutana na kijana wakaoana. Walipooana, kwa sababu walikuwa na shida na utajiri, wakasongana. Mwanaume akasema katoe kizazi tufanyie biashara. Binti wa watu akaenda hospitali ya Meta Mbeya, akaenda kutoa kizazi. Alipotoa kizazi, kweli bahati mbaya wakaenda kufanya mambo yao, utajiri ukainuka, wakawa mabilionea, wana maduka mazuri Dar es Salaam, wana magorofa. Lakini bahati mbaya watoto hawana. Mwanaume akawa mnafiki, akatafuta kabi mdogo pembeni. Kizazi cha kwako kinasababisha mume wake afanye uharibifu, atafute wanawake wengine. Wewe umetoa kizazi, lakini wanawake wengine wanakula hela yako. Nataka nikwambie, binadamu ni wanafiki. Yuko Yesu peke yake, Yesu peke yake, Yesu peke yake, Yesu peke yake ndiyo msaada wako wa karibu. Yule binti akawa anatamani kujua, sema mimi sina faida, sina faida. Na bahati mbaya alipotaka tumwombee, mume wake amenyang'anya simu, hata mawasiliano hayapo. Maana tukimwombea Utajiri unaisha. Wewe umegeuzwa kama kitega uchumi. Inawezekana unafanya uzinzi, kumbe wenzio wanapofanya uzinzi na wewe wanaongeza mapato kwenye biashara zao. Wewe hujajua kwamba unatumikishwa, unashangaa unakufa kabla siku zako, kumbe unatumikishwa mpendwa, kumbe umegeuzwa dili, kumbe maisha yako yamehesabiwa. Usikubali kutumikishwa na adui. Yupo Yesu atakaye fanya mabadiliko kwako. Dunia imechoka, marafiki hawapo, msaada haupo, hata huyu unayempenda anakuwazia mabaya, hata huyu unayeona ni rafiki unayemwamini. Dunia sasa hivi usimwamini mtu, hali ni mbaya, wazazi wanasalitiana na watoto. Unaweza ukakuta wewe ulikoolewa umeolewa kwenye ukoo wa machawi, lakini msaada utaupata wapi zaidi ya Yesu? Waendesha bodaboda, jiponyeni kwa Yesu, maana wapo watu wanaowawazia mabaya, wana mpango wa kukuteka. Wewe unatafuta tu binti, lakini nataka nikwambie hata wewe unatafutwa, wewe ni dili. Hebu geuza nia yako, nenda kwa Yesu ili abadilishe mfumo wa maisha yako. Haleluya, Yesu anakupenda. Yule mama wakamtupa polini, maana ni najisi. Historia ya kwamba na pesa ikasahauliwa, kwamba ni mtu mtajiri ikasahauliwa, hata wapenzi wake hawakuenda tena. Iko siku mpendwa watakuacha, iko siku utabaki peke yako, iko siku utakuwa na machozi, hakuna wa kukufuta, utabaki peke yako, maana yuko adui anayekuwazia mabaya kila wakati. Yule mama akasikia habari za Yesu, wanaomletea chakula haruhusiwi hata kuwashika. Ana kisufuria kilichochoka, zamani vilikuwa ni vyongo, wanamiminia tu, hatakiwa we jirani, anakuwa mbali. Wakasema bwana, sisi tunawahi kwenda kwa habari za Yesu. Akasikiliza habari za Yesu, akasikia, baadaye ndipo akaamua maamuzi moyoni. Kuna wakati mpendwa, ili shida yako iishe, unatakiwa kuchukua maamuzi magumu ili uweze kupona. Lazima uchukue maamuzi magumu. Acha kubembeleza watu, acha kusubiri watu wakufariji, jifariji mwenyewe, chukua hatua mwenyewe, hakuna wa kukuponya. Kuna maeneo hatuhitaji kushauriana, ni ya kwako peke yako, maana utakufa peke yako. Walisema haruhusiwi yule mama kuja mjini, akija mjini atapigwa mawe. Lakini mama akasema nikikaa huko nitakufa. Huyu mtu nimesikia habari zake kwamba anaponya. Akachukua imani, akasema mimi sitaenda kuombewa, nitagusa pindo la vazi lake. Inawezekana wewe uko ndani ya kanisa miaka mingi, lakini hujawahi gusa pindo, hujawahi mgusa Yesu. Yesu hakutambui. Kama akina Petro walikuwa wanatembea na Yesu, lakini hawakuwahi kugusa. Walichojua wenyewe na kwamba tukiwa na huyu tutapata samaki wengi. Inawezekana upo kanisani lakini hauna faida kwa Mungu. Unachojua wewe ni kwamba kanisani ni sehemu ya kustarehe. Nataka nikwambie, ipo nguvu kwa mtu mwenye nia ya kumtafuta Bwana. Yako majibu kwa Yesu, ipo njia kwa Yesu, yapo mafanikio, upo uweza, ipo nguvu kwa wenye nia ya kumpenda Bwana. Ipo nguvu itakayoleta majibu kwako. Haleluya. Jana niliwaambia kwamba Yesu sio wa Kristo tu, wa watu wote. Nilikuwa na mama pale, wale waliokuwa wamekaa pale, wale ni wa dini ya baba mdogo, lakini wanamjua Mungu, wanamwamini Mungu, na tukiomba Mungu anawajibu. Nataka nikwambie, wako wengine wanachukua hata maombi ya kufunga ya kumaanisha hata siku tatu bila kula, lakini wako dini nyingine. Wewe ambaye uko dini ambayo utajua ni watoto wa Yesu, lakini bado hujafikia kiwango chochote, upo kanisani kama mzigo. Nataka nikwambie, usiwe mzigo, usiwe mzigo wewe, usiwe msumbufu kanisani, usiwe mzigo, usiwe sanamu. Wengine ni sanamu makanisani, wanageuzwa geuzwa tu. Nataka nikwambie, usije ukageuza kibao cha watu wengine kumjua Mungu, wewe usimjue.
Mungu akubariki. Jioni ya leo chukua maamuzi magumu. Yesu anakupenda. Yesu anakuwazia mema. Shida yako Yesu ataitoa. Yule mwanamke alipomgusa Bwana Yesu, damu ikakatika pale pale, chemchemi ya damu ikakauka. Hata wewe jioni ya leo ukimgusa Yesu, Yesu atafanya mabadiliko kwako. Hivyo ninaposema na wewe jioni ya leo, Yesu aingie ndani ya moyo wako, aondoe mikosi na balaa, aondoe shida ulizonazo nyumbani, aondoe kila jambo baya, akufanyie wokovu, akufanyie uponyaji. Hata kama wamekufingia watu, Yesu ataenda kuondoa laana, zitaondoka, magonjwa yataondoka, shida zitaondoka, na Bwana atakuinua tena kwa jina la Bwana. Bwana atakuinua, Bwana atakupa maisha marefu, Bwana atafanya jambo jipya, Bwana atabadilisha. Badala ya huzuni itakuwa kicheko, itakuwa furaha, na Mungu atasimama upande wako. Kwa muda huu mchache nimesema na wewe kwamba Yesu anakupenda, Yesu anawaza. Ukimgusa jioni leo, shida yako itaisha. Ukimgusa matatizo yaisha. Ukimgusa, jina la Yesu litakuokoa. Jina la Yesu litafanya mabadiliko. Jina la Yesu litafanya ukombozi. Jina la Yesu litaondoa magonjwa, litaondoa mikosi, litaondoa laana, maana yuko yeye awezaye. Simama mahali ulipo. Haleluya. Raikarabosakaina rikosakaraboshika rikosakarabosa. Jamani, hebu tuagane jioni ya leo. Hebu sogea, sogea. Natamani nitamke neno kwako jioni ya leo. Nimetumia muda mfupi, natamani kila mtu asikie. Naomba usogee, usogee, maana jioni ya leo yuko Mungu hapa. Wengine watapokea uponyaji hapa hapa, wengine watapata majibu hapa hapa. Hata kama una mikosi, mikosi inaenda kuondoka hapa hapa. Yesu yupo hapa jioni ya leo. Yesu yupo mahali hapa. Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Sogea, sogea, naomba msogee wote, msogee wote, msogee, sogea, sogea wamama hapo, sogea. Nina jambo jema kwenu, nina message nzuri tena. Haleluya, sogea, sogea mahali ulipo. Rikasakarabosaika raina masambabusa rikosakaraboshika rikasakaraboshika. Jioni ya leo umuone Yesu akisimama na wewe, umuone Yesu akifanya kazi na wewe, umuone Yesu akionekana kwako, uone Yesu akienda kukulipia madeni ulionayo, uone Yesu akienda kukuponya magonjwa. Wako wengine wana ukimwi hapa, Yesu anaenda kugusa ukimwi unaondoka. Hata kama una kansa, kansa inaenda kuondoka. Hata kama una TB, TB inaenda kuondoka. Hata kama una sukari, sukari inaenda kuondoka. Jenga msingi kwa imani. Jioni ya leo gusa upindo la Yesu, kumgusa Yesu jioni ya leo. Yupo Yesu mahali hapa, yupo Yesu atafanya operation kila maeneo. Bwana anaenda kugusa. Yapo majibu hapa jioni ya leo. Hata kama biashara inakusumbua leo, Bwana anaenda kufungua milango. Haleluya. Wamama hapo, niwaombe wamama, dada zangu hapo, naomba wamama wenye watoto hapo, niwaombe msogee, sogea wanawake, sogea mliokaa kule, sogea.
Tunaomba usogee wewe uliyeko huko, sikiliza mhubiri anachosema.
Inawezekana Mungu ana shida na wewe. Wewe sogea, sogea, sogea. Rabo sakarabo shika raina masamba rabosha riko sakarabosha rabo sakaraboshika rabo samba rabobosha.
Tunaomba sikiliza kile ambacho unapewa maelekezo kutoka kwenye jukwaa la mahubiri. Tunaomba acha upinzani, sogea waliko wengine.
Yesu yuko hapa jioni ya leo. Yesu yuko jioni ya leo mahali hapa. Yupo Yesu jioni ya leo mahali hapa. Haleluya. Riko sakaraboshika raina masamba rabosha rabobo sakaraboshika rika sakaraboshika raina masamba rabosha raina masamba rabosha labi riko sakakarabobosika.
Hapo barabarani ondokeni, sogea, sogea, ondoka barabarani. Sogea mbele, barabarani ondoka, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Yupo Yesu, yupo Yesu, yupo Yesu mahali hapa jioni ya leo. Yupo Yesu atakayefanya majibu. Yupo Yesu. Ukiwa umesogea, funika macho. Nataka niombe kwa ajili yako. Funika macho. Wewe ambaye uko katikati yetu bado hujaokoka, unahitaji Yesu aingie ndani ya maisha yako, maana shida ziko nyingi zinazokukabili. Unaweza ukanyosha mkono niombe kwa ajili yako jioni ya leo. Wewe ambaye unasema niko tayari kuokoka, niko tayari kumpa Yesu maisha, unaweza ukanyosha mkono niombe kwa ajili yako. Najua wako wengi wenye shida, nyosha mkono niombe kwa ajili yako.
Nyosha mkono, nitaomba kwa ajili yako. Wewe ambaye unasema niko tayari kukupa Yesu maisha, kumpa Yesu maisha yako. Wewe ambaye unasema niko tayari jioni ya leo, unasema mhubiri, naomba uniombee, niko tayari. Nyosha mkono niombe kwa ajili yako. Nafasi haijagi mara mbili. Najua hapa wengi mna migogoro na wengine mnaogopa watu, lakini nataka nikwambie, huyo unayemwogopa hajawahi kukupokea tatizo ulilonalo. Toka tumeanza hajawahi pokea shida ulionayo. Shida inabaki ni ya kwako peke yako. Hebu jiunge na maelfu wanaomcha Bwana. Nyosha mkono, nataka niombe. Nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha mkono. Haleluya. Nyosha mkono niombe kwa ajili yako. Asante watoto. Asante watoto. Natamani hata watu wazima kama upo. Wengine mna sita sita ndani. Nyosha mkono niombe kwa ajili yako kabla sienda kwamba na wagonjwa. Haleluya. Hebu watu wote tunyanyue mikono juu. Watu wote tunyanyue mikono juu. Haleluya. Wewe ambaye nafsi yako unaona bado Yesu hajaingia ndani, njoo niombe kwa ajili yako. Njoo niombe kwa ajili yako. Wamama hapo, naomba njoo tuombe kwa ajili yako. Haleluya. Kwa jina lako Yesu Kristo. Watu hawa Bwana ni mali yako. Nimesema neno lako jioni ya leo. Asante kwa kuwa ni wengi, maelfu kwa maelfu wamekukubali wewe Bwana. Na sasa Mungu, ninayoyakabariki makutano haya na wasogeza mbele yako watu hao wote. Bwana, waguse na kuwaponya. Endelea kusema nao ndani ya nafsi zao. Endelea kuonekana kwa Bwana majeshi. Wengine wanapitia changamoto mbalimbali. Mungu, ninakusihi ukakutane nao. Hebu wenye shida na magonjwa wapite mbele niombe kwa ajili yao. Wewe ambaye unapitia changamoto, haijalishi ni changamoto gani, pita mbele niombe kwa ajili yako. Pita mbele niombe kwa ajili yako. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali, pita mbele. Pita mbele niombe kwa ajili yako. Wewe ambaye unapitia changamoto, jamani, nafasi na kuombea nako tuwabembeleze. Haleluya. Riko sakaraboshika. Raina masamba raboshika. Haijalishi una shida gani, hata kama ni mwathirika, pita mbele. Sitakutangaza, Mungu ndiye anayejua. Hata kama una magonjwa, wengine unakuta unatamani, wengine unakuta upate hata ujauzito, pita mbele, tutamwambia Mungu atakusaidia. Raina masamba raboshika. Rika sakaraboshika. Pita mbele niombe kwa ajili yako. Tunamaliza hivyo, utatutafuta hutatuona. Inawezekana Mungu ametutuma kwa ajili yako, ila wewe hujajua tu. Inawezekana hujajua, lakini Mungu yuko kwa ajili yako. Amen. Wote tumeokoka hapa. Kuna ambaye haja nilimuongoza saa hata Yesu huyo. Wote tumeokoka. Wote tumeokoka. Amen. Basi naomba watumishi tuombe kwa ajili ya watu hawa na wainjilisti mbaki nyuma huko. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Raina masamba raboshika.
Naweza Mungu.
Raina masamba rabosha.
Wewe ndiwe Bwana.
Raina masamba raboshika.
Kwa jina la Yesu.
Pepo. Pepo.
Kanda bose.
Pepo. Toka.
Katika jina la Yesu.
Toka nje. Toka.
Tenda miujiza.
Toka. Toka. Toka, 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 toka. Toka nje, toka, toka, toka. Toka pepo, toka, toka. Toka.
Na yamuru nguvu ya mateso ndani
Toka, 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 toka. Toka nje, toka, toka, toka. Toka, toka, toka.
Toka, kwa jina Yesu.
Toka, wahudumu endeleeni kumwombea huyo.
Raina masamba Rabo shika rabo shika.
Pokea uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Raina masamba rabo shika.
Kwa jina la Yesu.
Rabo samba rabo shika.
Pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai.
Raina masamba rabo
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Rabo samba rabo shika.
Nguvu ya Mungu ikutane na hitaji lako.
Uzima Raina masamba rabo shika.
Kwa jina la Yesu.
Naachilia nguvu yako ya pekee Bwana.
Ninavunja hiyo teso inayokutesa.
Nguvu ya uzima ikaingie ndani. Roho ya magonjwa naiangamiza kwa moto.
Toka kwa jina la
Moto, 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 moto kwa jina Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mateso, shida, kila namna ya roho ambazo umepandiwa.
Katika jina Yesu. Katika jina Yesu.
Toka ndani kwa jina la Yesu.
Katika jina Yesu.
Toka ndani kwa jina la Yesu.
Katika jina Yesu.
Toka ndani mateso.
Katika jina Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu.
Naachilia uzima ndani yako.
Rabo samba, rabo shalabia, rabo Luko Raina
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima.
Rabo
Pokea uzima. Pokea uzima la Yesu aliye hai.
kwa jina Uwe mzima.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Samba, rabo shalabi.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Uwe mzima.
Katika jina la Yesu Kristo.
Naomba unayeombewa usiondoke mahali hapa.
Katika jina Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sogeze hapa.
Katika jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu inafuta kila aina ya roho za maagano, vifungo ambavyo vimekufunga, Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ninatangaza vita dhidi yako.
Katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka ondoka.
Iondoke.
Toka ondoka.
Naachilia moto.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Naachilia moto. Naachilia moto, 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 moto.
Toka, toka la Yesu.
Kwa jina Katika jina
Haya, achia, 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 achia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka ndani. Toka ndani kwa jina la Yesu aliye hai. Toka ndani kwa jina la Yesu aliye hai.
Naachilia moto. Naachilia moto.
Toka ndani kwa jina la Yesu.
Rabo samba rabo shika. Kwa jina la Yesu, kila nguvu ya adui,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
kila roho ya mateso iondoke kabisa.
Toka ndani kwa jina la Yesu. Nimekuambia weka mkono kwenye tumbo.
Kwa jina la Yesu.
Mkono hapo kwenye tumbo.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kila roho ambayo inakutesa aina zote, toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kila roho ya magonjwa iondoke. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Toka nenda kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu. Kwa Yesu. Moto!
Kwa jina la Yesu.
Moto!
Kwa jina la Yesu.
Moto!
Toka!
Moto! Toka, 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 toka,
Toka! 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 Toka!
Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka! Toka nenda kwa jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Peleka kanisani.
Katika jina la Yesu Kristo.
Saidieni mpeleke kanisani.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninakata, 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 ninaharibu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Kila roho ya kabisa.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Kuwagusa Katika jina Roho ya magonjwa.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Roho ya magonjwa.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda.
Roho ya magonjwa.
Mamlaka.
Toka pepo, toka,
Toka, toka, toka, toka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Toka.
Peleka kanisani kule.
Toka! Toka, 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 toka.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Mtoe mtoto huyo.
Kila falme, kila mamlaka, kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa Yesu, naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Naachilia moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Pepo. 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 Pepo, toka. Toka na kuangamiza kwa moto. Na kuangamiza moto, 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 moto. Moto, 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 moto kwa Yesu, toka. Toka katika Yesu. Toka. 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 Toka, toka, fanya haraka, toka. Toka, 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 toka. Naachilia moto, moto, moto. Kwa Yesu naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Moto. Moto.
Kila falme.
Moto. Kwa jina Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika Yesu.
Kampoke.
Katika jina Yesu. Toka, toka. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Toka, toka, toka nje kwa Yesu. Rabo saka rabo shika.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa Yesu Hebu kila mtu sasa
Funguliwa kwa jina, tupeka kanisani, nende naye kanisani.
Shika mahali panapokuuma, tuombe kwa ajili ya wote. Hata kama na shida yote weka kwenye moyo wako. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, na yaleta makutano mikononi mwako sasa. Uwabariki watu wa uwaponye. Kila roho ya magonjwa, shida mbalimbali na wakabili, naenda kuivunja kabisa. Mapepo, majini, maroho mabaya yote, na kuapisha, toka pepo magonjwa, toka roho ya uchawi, Toka, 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 kwa jina Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kila namna, na apisha magonjwa ya sukari, kila roho ya magonjwa ninakuapisha, toka nje, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu aliye hai. Kwa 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 jina la Yesu aliye hai. Hallelujah. Jesus.
Uwabariki watu wako wanaporejea nyumbani, wabariki viongozi wa mchi, wabariki viongozi wote, bariki watumishi wako. Ninaubariki mji wa Rujewa, kila maeneo Bwana ukawabariki watu wako Bwana.
Hallelujah.
Ninautakasa mji Bwana, magonjwa, mikosi, ajali na vitu vibaya vyote, mlipuko wa magonjwa kila namna usipate nafasi kwao katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Katika jina la Yesu.
Hebu mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Asante, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.